Wa Mbeya tumetenga kwenye bajeti, hatukutaka kutegemea TARURA peke yake. TARURA akifika anatusimamia, anatusaidia kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu. Kwa hiyo mitambo tuliweka kwenye bajeti, na waheshimiwa wabunge mnalifahamu hilo. Tushirikiane kuhakikisha kwamba kila halmashauri inatekeleza yale tuliyokubaliana. Na sisi tumeshasema kwamba tunataka tuwe na seti ya vifaa. Tukiileta hapa Isuto tunatimua vumbi, barabara zote tunamaliza. Tukitoka Isuto tunahamia Ilembo, tunapiga kote tumemaliza. Tunaenda Sizuvi tunamaliza kote. Tukitoka hapa tunaenda siku kata gani hii inaitwa Mapinduzi, Iyunga Mapinduzi, tunamaliza yote. Sasa wenzetu ambao wako tayari kutuangusha, hatuko tayari kushirikiana nao. Na mimi nitachukua hatua kwa wakurugenzi ambao wanapanga budget kwamba tunakwenda kutekeleza kitu fulani alafu hawafanyi. Maana yake ni kwamba huyo mkurugenzi atakuwa hatoshi kwenye mkoa huu wa Mbeya. Hatuwezi kupanga tunataka tununue vifaa alafu wao hawataki kununua. Maana yake ni kwamba utaniandikia maelezo na maelezo hayo nitayachukua niyapeleke kwa mtu ambaye aliyewateua, ambaye sio mwingine Mheshimiwa Rais, kwamba wamepanga kwenye bajeti hawajatekeleza, wamekataa. Wewe Mheshimiwa Rais, huyu mtu ndio mtu ambaye ulimleta anisaidie kazi, ameshindwa kufanya kazi, na hii ndio bajeti alipanga hajaitekeleza. Hiyo nitaifanya. Kwa hiyo lazima tununue hiyo mitambo, tulete seti pale, tuanze kutengeneza barabara wilaya zote za mkoa wa Mbeya, ikiwemo hapa Isuto. Isuto wewe. Maana hizi lawama singekuwepo. Sasa tulikuwa tunahangaika na madaraja tu. Madaraja yanahitaji resources, lakini kuongoa barabara na kuweka kifusi tunashindwa vipi? Tuna tipa, tuna doza, tuna lola, tuna excavator, tuna grader. Si tunakwangua? Tunabakiza madaraja ambayo TARURA anakuja anayajenga. Lakini huwa wanapanga kwenye bajeti hapo hawatekelezi. Sasa safari tunaona wabaya.
Tunapozungumzia uchumi wa Mbeya ni Isuto, na hiyo barabara ya kutoka Isuto kwenda Itete, hiyo yote ni sehemu tunalima kahawa. Tunaomba wapewe upendeleo maalumu, na hiyo barabara ya kwenda Itete ikiwezekana iwemo kwenye miradi ya barabara maalum.
Mpaka hivi ninavyozungumza, tangia mwezi wa 10 wamemwaga vifusi viko pale, kiasi ya kwamba sijui wamekuja kupaka rangi, sielewi. Kwa sababu hatua walizovimwaga vile vifusi ni kwamba kimoja kinaweza kikawa hapa, kingine pengine kwa nyumba ya mwalimu pale. Navyo vifusi nafikiri ni visehemu vya vikaburi, sijui, sijajua. Watutengenezee hiyo barabara vizuri, kwa sababu sisi kama wananchi tulitengeneza. Kinachotuumiza bado kero iko pale pale.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.